Kwa ujumla ni sababu za kifamilia kama ambavyo nimezieleza katika barua yangu niliyowataarifu chama changu. Kwa ni sababu za kifamilia, ni sababu binafsi nimeamua kujiuzulu.
Sababu za kifamilia ni zipi na pengine labda hazifai kuelezwa hewani, mheshimiwa?
Kuna mambo faragha, kila mtu kwamba anapaswa aelewe, ila ninapozungumza ni changamoto binafsi, ni sababu binafsi, basi wajue hivi tu ni mambo ambayo kwamba ninayo mimi mwenyewe na familia yangu basi.
Wakati unagombea nafasi hii hukuwashirikisha familia yako mpaka leo hii imefika hatua ukaamua kujiuzulu?
Nashukuru sana, nimewashirikisha familia na familia walikuwa mstari wa mbele katika kupambana kuhakikisha kwamba mimi nimekuwa mbunge, lakini mara tu baada ya matokeo kuna mambo yamejitokeza ambayo kwamba yamenikwaza familia, yamenikwaza mimi binafsi, mambo ambayo kwamba wakati mwingine niseme ni vitisho kutoka kwa wapinzani, wameenda katika familia moja kwa moja. Familia kama familia imesikitika, imehuzunika, lakini mwisho wa siku ukaniambia niachane nayo nafasi. Kwa hiyo nikwambie kwamba familia wamepambana, walikuwa mstari wa mbele, hata chama changu wanajua kwamba familia ilijitoa kihali kimali milioni 70 katika kufanikisha jambo langu ni familia. Kwa hiyo familia iko inafahamu hilo, iko tayari mimi niwe mbunge.
Hao wapinzani ni kina nani? Pengine unaweza ukawataja, lakini pia taarifa ya kutishiwa maisha umeripoti katika vyombo vya ulinzi na usalama kueleza kuhusiana na hilo.
Kituo cha polisi kama polisi sijatoa taarifa, lakini wapo baadhi ya watu ambao kwamba niliwapa taarifa wakaniambia kwanza achana nazo hizi habari. Sikutaka kuambia ile directly kama kuna kitu gani kwa undani kinaendelea, lakini pia napokea kauli mzito, napokea vitisho, na bahati nzuri wapo ambao kwamba walidiriki hata kwenda kwenye mitandao moja kwa moja live kabisa, wakithibitisha kwamba mimi watanipatia shida moja kubwa. Ndio nilishangaa kwamba watu bado wapo wanaishi mtaani, hakuna chochote kilichotendeka. Nikajua hata nikiripoti hakuna kitakachofanyika, wacha mimi mwenyewe binafsi nitulie nifanye maamuzi. Kwa hiyo ndio maana nimefanya hivyo.
Wanasiasa wanasema unatakiwa kuwa na ngozi ngumu ukiwa mwanasiasa, pengine hili wewe umeshindwa kustahimili, mheshimiwa.
Sijashinda mimi kuwa na ngozi ngumu, nipo active na nitaendelea kufanya mambo makubwa katika nchi hii, nitaendelea kufanya mambo mazuri katika siasa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kama kimenishinda. Lakini familia kama familia, nikwambia familia, kama ningekuwa ni mimi kama mimi, wala nisingejali, ningeendelea kupambana. Lakini nikwambia familia ni jambo kubwa. Sasa ukiitenga na familia.
Tangu kutangazwa kwako kushika nafasi hii ya ubunge, kumekuwa kuna malalamiko mengi kutoka kwa wapinzani wako wakieleza kuna baadhi ya taratibu ambazo zimekiukwa katika uchaguzi ambao ulifanyika katika jimbo hilo, na wengi wao wakieleza sasa hatua hii ambayo umechukua, dhamira imekusuta. Unasemaje hasa?
Nashukuru umeuliza swala zuri. Kwanza niwaambie ndugu waandishi wa habari, hamjanitendea haki. Nashangaa tokea nimeshinda hakuna mwandishi yote ambaye kwamba amenifuata kunidadisi, kunihoji. Hasa hizo ni shutuma ambazo kwamba zimekuwa propaganda, zimetayarishwa.
Leo tumekupa nafasi tueleze nini hasa ambacho kilitokea, malalamiko ambayo yalikuwa yanatolewa dhidi yako baada ya tu kutangazwa, kuna ukweli wowote ama figisu figisu zilizokuwa zinaelezwa? Ukweli ni upi kuhusiana na hili?
Nataka nikwambie mfanye research kwa wapinzani, msije mkafanya research kwa wana CCM. Hakuna kitu kimenisukuma, hakuna pressure, hakuna shinikizo. Na niwaambie kwamba tutaingia tena kwenye uchaguzi na Chama cha Mapinduzi kitaendelea kushinda, kwa sababu tayari watu wamechoka kudanganywa, watu wamechoka kuburuzwa, ni watu wachache tu. Kwa niwaambie, naomba muwahoji wapinzani mnaofahamu, sio research.
Wananchi wako ambao walikupa nafasi hii, una yapi ya kuambia? Maana mwisho wa siku wanabaki na manunguniko na kuona kwamba hamkuwatendea haki.
Okay, sasa mimi nataka nikwambie kwamba mimi sikuwa mgombea binafsi, mimi nilikuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kama wao walikuwa na imani ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana wakanipa kura mimi. Chama cha Mapinduzi kipo, kitaendelea kutoa watu wazuri zaidi ya mimi. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wajenge imani kwa Chama cha Mapinduzi, wananchi wajenge imani kwamba Chama cha Mapinduzi kitatoa mtu ambaye kwamba yuko sahihi. Niwaambie mimi sikuwa mgombea binafsi, mimi nilikuwa ni mgombea wa chama, chama kitaleta mtu mwingine.